Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya.
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa.
I believe the road of true democracy remains the better path.
Elimu.
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara.
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali viwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
Saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Machi 16 hadi 22 dunia huadhimisha wiki ya maji, na leo Machi 22 ndio kilele cha wiki hii ya maji. Najua wengi tunaadhimisha maadhimisho haya tukiwa na furaha, maji yanamwagika, yani kijiko mtu anaosha na maji lita 10, anafungua tu bomba papu yanamwagika tu cha. Basi sawa, lakini wengine tukiwa na majonzi ya kukosa maji ama kwa changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukaniambia hapo kwenye mitandao ya kijamii, na wengine mmekatiwa maji kutokana na kutolipa bili za maji, kulimbikiza madeni. Na ipo ofa ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo utaisikia katika Mwanga Bora leo. Mimi ni Dennis Mwasalanga na tumefika maeneo mbalimbali na mwenzangu Froza Mhando, na utasikia simulizi mbalimbali na mahojiano, na kisha tuachie ujumbe kwenye mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa, lakini vile vile mimi napatikana kwa Dennis Mwasalanga. Karibu sana.
A luta continua. Contra o quê?
Dhidi ya nini?
Contra o tribalismo.
Dhidi ya ukabila.
A luta continua. E mais.
Na mapambano dhidi ya nini tena?
Contra a ignorância.
Dhidi ya ujinga.
Contra o analfabetismo.
Dhidi ya kutosoma.
Contra a exploração do homem pelo homem.
Dhidi ya ubaguzi.
Contra a superstição.
Dhidi ya ushirikina.
Contra a miséria.
Dhidi ya majanga.
Contra a fome.
Dhidi ya njaa.
Contra o pé descalço.
Dhidi ya ukosefu wa mavazi.
A luta continua.
Mapambano yanaendelea.
Para que sejamos todos homens iguais.
Kwa hivyo siku moja wote tutakuwa sawa.
Tupo Shinyanga katika wiki ya maji na tunakutana na baadhi ya wananchi kuzungumza kuhusiana na hali ya upatikanaji wa maji hapa Shinyanga. Natamani kujua unaitwa nani na tuambie unaridhishwa kiasi gani na upatikanaji wa maji hapa Shinyanga.
Kwa majina anaitwa Rashidi Rahim, ni mkazi wa Ndembezi Mwanoni. Huduma ya maji ya SHUWASA hapa Shinyanga kiukweli inaridhisha, tunapata maji muda mwingi na maji masafi kabisa.
Namna gani mnawafikishia taarifa za changamoto kama kuna uvujaji wa maji ama changamoto yoyote ambayo mnaiona?
Changamoto tuna njia mbalimbali. Kwanza wana magrupu yao ya WhatsApp ambao baadhi ya wateja tumeungwa, huwa tunatoa taarifa mule ndani. Changamoto zingine zisizo za kwenye grupu huwa tunafika maofisini, na pia tuna baadhi ya namba za watumishi wao sana sana wanaotusomea mita za maji kila mwisho wa mwezi.
Sawa, ujumbe kwao?
Waendelee kutoa huduma bora kama wanavyotoa, waongeze juhudi, tuendelee kupata maji safi na salama.
Naitwa Naima Abdulkarim Adam, ni mkazi wa Lubaga, Shinyanga. Ni mteja wa SHUWASA. Kwa kweli, kwa sasa naweza kusema SHUWASA huduma zao ni nzuri sana. Ukilinganisha na miaka ya nyuma, tulikuwa na changamoto ya maji, tulikuwa pia na changamoto ya ulipaji, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kupata maji masaa 24 tunapata maji, na pia huduma zao wameweza kuboresha zaidi. Zamani tulikuwa tunakuja dirishani, tunapanga foleni, unakuta mtu unapoteza muda mwingi umepanga foleni kwa ajili ya kulipia bili ya maji, lakini kwa sasa huduma zao wameboresha zaidi. Uko nyumbani unapata meseji yako, una uwezo wa kulipa ukiwa popote, hata kijijini, nje ya mji, una uwezo wa kulipia huduma ya maji. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kuboresha huduma zao.
na tunawapongeza sana pia.
Sawa sawa. Kwa kuwa ni unawakilisha wananchi wengine, kuna hii kauli mbiu ya uhifadhi wa uoto wa asili kwa uhakika wa maji. Ninyi wananchi wa Shinyanga mnatoa ushirikiano kiasi gani ili kuhakikisha kwamba hamui sehemu ya kuharibu kwanza vile vyanzo ambapo kuna maji yanapatikana, lakini vile vile kulinda basi miundombinu iliyopo?
Kiukweli kwa kulitekeleza hilo, sisi kama wananchi wa Shinyanga na wakazi wa Shinyanga pia, yani jambo la kwanza sisi wenyewe tunachukua jukumu la kutunza miundombinu. Hata kama tutaona kuna uvujaji sehemu yoyote pale, tutawapigia watumishi wa SHUWASA, na kwa kweli wanajitahidi, wanafika kwa wakati, wanafika na kuweza kulishughulikia tatizo, na hata kama tutaona kitu ambacho hakiko sawa, lazima tutawataarifu, basi wataweza kufika kwa wakati na kuweza kulitatua tatizo kwa wakati.
Naitwa Mange Bakari saa moja, niko Ndembezi Mazinge. Hali ya huduma kwa eneo letu la Shinyanga sio mbaya sana, tunafurahi, maji yanatoka kwa wakati, na kama ukipata changamoto yoyote ukiwapigia simu watendaji wanaitikia kwa wakati. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mamlaka ya maji ya Shinyanga.
Kuna ukweli kiasi gani kwamba wananchi wanashiriki kiwango fulani kuharibu hasa ule uoto, maeneo ambayo yanapatikana maji, lakini vile vile kuhujumu miundombinu?
Kama unavyoelewa kwa maeneo ya Shinyanga asilimia kubwa wanategemea vilimo. Kwa hiyo nashauri sasa kama itawezekana sasa itakuwa labda kwa serikali za mitaa au viongozi waweze kuwashauri wananchi waweze kutunza mazingira, kwa sababu kama ukiangalia maeneo yetu haya ni ardhi ni kame. Kwa hiyo tunategemea sana uoto wa asili kama miti kwa ajili ya vyanzo endelevu vya maji safi na mamlaka ya maji pia ili iweze kuhudumia wananchi wake kwa viwango bora zaidi.
Ni baadhi tu ya wananchi ambao wamefikiwa na timu ya RFA. Na sasa tunaingia katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Shinyanga, ambao wao ndio wamepewa dhamana na Wizara ya Maji ama na serikali kuhakikisha kwamba wanasimamia huduma ya maji pamoja na usafi wa mazingira.
Asante, naitwa Nsianel Gerard, ni afisa mawasiliano na mahusiano kwa umma, Mamlaka ya Maji Safi Shinyanga SHUWASA. Wiki ya maji kama tunavyofahamu inaanza tarehe 16 mpaka tarehe 22 ya Machi mwezi huu wa tatu. Sisi kama mamlaka tumejipanga katika wiki hii kuwa na matukio mbalimbali. Kwanza kabisa tulianza tarehe 16, tulikuwa na SHUWASA mtaani kwako ambako tulienda kutoa elimu katika eneo au mji mdogo tunaita Didia, lakini bado tarehe 17 tulikuwa Iselamagazi. Lakini vile vile kama mamlaka tumeandaa tour au tunaweza tukasema ziara kwa wadau wote wa mamlaka ya maji Shinyanga kwenda kutembelea vyanzo vyetu vya maji, tukianza na bwawa letu la Ning'wa, lakini tutakwenda sehemu tunayotibu maji, tutakwenda sehemu tunayopokelea maji yetu kutoka mamlaka ya KASHUWASA, maji ya Mwanza, lakini vile vile tutakwenda tunakotibia maji taka ambako iko kata ya Kizumbi. Lakini na mwisho tutaangalia sehemu ambayo ni changamoto kwetu sisi katika upasukaji wa mabomba makubwa. Hii yote tunafanya ili wananchi waweze kupata uelewa na ufahamu wa nini SHUWASA tunafanya. Lakini vile vile tutatoa elimu katika shule ya msingi Rajani, na mwisho kabisa tutakuwa na vipindi vya redio kama hiki kipindi.
Natamani na wewe uzungumzie pia hii kauli mbiu ya uhifadhi wa uoto wa asili kwa uhakika wa maji.
Mimi napenda tu kuwasihi wananchi kutunza uoto wa asili, na tunaongelea sisi kwa upande wetu wa bwawa letu la Ning'wa, tukiweza kutunza na ikawa faida kwa wananchi kwa kulitunza lile bwawa, kwa sababu sasa hivi ukija kuangalia wamevamia, wameingia mpaka ndani ya bwawa. Tunawaambia mita 60 kutoka kwenye bwawa, lakini tayari wameshaingia. Kwa hiyo wanaharibu kile chanzo na ule uoto unapotea pia. Kwa hiyo ni vyema walitunze, na sisi ndio bwawa ambalo tunalitegemea kwa manispaa yetu ya Shinyanga.
Watu wakifanya vizuri tunawakubali na tunawasifia. Una eneo lolote ambao unaona kabisa wananchi wa Shinyanga unawapongeza?
Kwa kweli ni jambo la msingi sana. Mimi nipende tu kutoa shukrani zetu kwa wananchi wote wa manispaa ya Shinyanga, lakini bado maeneo ya pembezoni tunaita Tinde, Didia na Iselamagazi. Kwa kweli wanatupa ushirikiano mkubwa sana sisi watu mamlaka, hasa katika swala zima la utoaji wa taarifa pindi wanapoona mabomba yamepasuka. Kwa kweli kama ni asilimia wamepata 100%. Na pia hata kwenye swala la Kutoa taarifa za wizi wa maji. Kuna baadhi ya wananchi wamekuwa waaminifu, wanatupa taarifa ambazo kweli tukizifuatilia zinakuwa ni taarifa sahihi.
Ahadi yenu kwa wananchi?
Sisi tunawaahidi kwanza, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha huduma ya maji iko katika manispaa ya Shinyanga na miji midogo, lakini vile vile hatutawaangusha kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni mazungumzo na Bi Nsianeli Gerard, yeye ni afisa mawasiliano na mahusiano kwa umma.
Na sasa tupo na mkurugenzi huduma kwa wateja.
Kwa majina naitwa Ruben Mwandumbya, mkurugenzi wa huduma kwa wateja. Sisi ndio wakusanyaji wa mapato yanayotokana na huduma ya kuwafikishia maji wateja. Kwa hiyo ndio jukumu kubwa la kurugenzi ya huduma kwa wateja.
Yeah. Sasa hivi taarifa za bili kwa kipindi cha sasa, yani tunaongelea kipindi kitupo, kipindi cha kidijiti ambacho dunia ipo kiganjani, imewarahisishia kiasi gani kuwafikishia hizi taarifa za bili za maji sasa?
Nashukuru Bwana Dennis.
Naam.
Katika kipindi hiki tunasema cha teknolojia, sayansi na teknolojia, na hasa hasa kwenye upande wa TEHAMA imetusaidia kwa sababu kabla ya maendeleo makubwa ambayo yapo sasa hivi katika TEHAMA, kwa tunaweza kuwafikishia wateja bili zao kwa kuwapelekea bili za makaratasi. Yaani tukishaandaa bili za wateja zinadurufiwa, unaziprinti, alafu unaanza kwenda kwa mteja mmoja mmoja. Kwa hiyo kama katika eneo ninalolihudumia labda mimi lina wateja 1000, lazima nipeleke bili 1000.
Upite kaya 1000.
Pite kaya 1000 upeleke zile bili.
Yeah. Yeah.
Lakini kutokana na maendeleo yaliyopo sasa hivi, wateja wanafikishiwa bili zao kwenye simu zao za mkononi. Yeah. Tukishaandaa zile soft copy zile bili tunawatumia wateja wote. Ni wateja tu wa taasisi, zile taasisi na wateja wakubwa wa biashara ambao maandalizi yao ya yani maandalizi au malipo yao ya maji yanahitaji maandalizi aidha ya kiofisi na nini. Kwa hiyo lazima kuwe na ule ushahidi, evidence. Hao ndio tunawapelekea zile bili za karatasi.
Njia
Wanapata za simu, kwa mfano kama SHUWASA hapa, labda bili inafikia kwa mkurugenzi.
Yeah.
Lakini ili SHUWASA alipe kwa sababu ni taasisi, lazima kuwe na ushahidi, ile evidence. Kwa hiyo tunawapelekea pia na
Taarifa za malipo sasa.
maji.
bili, yeah.
Na wao pia wateja wanaweza kuwasiliana vipi na SHUWASA kwa kutumia njia zipi?
Wateja wanawasiliana na sisi, kuna njia tofauti tofauti. Mteja anaweza kuwasiliana na sisi kupitia website, sawa. Anaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ya bure. Namba ya bure ya huduma kwa wateja ni 0800711102. Hiyo mteja anaweza akapiga wakati wowote, yeye hatozwi, SHUWASA ndio inalipia. Kwa hiyo hata kama ana kitu cha dharura, hana fedha kwenye simu, anaweza kutufikia. Lakini tuna groups ya makundi ya sogozi, ya makundi ya WhatsApp kwa wale ambao wana simu zinazowawezesha, lakini mengi tunayapata kupitia sio simu ya bure.
Yeah, makundi ya sogozi unajua Froza. Zipo taarifa za ofa ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tunatamani tusikie zaidi kutoka kwako. Ofa hii ipoje na ipo lini mpaka lini kwa hapa Shinyanga?
Kuna ofa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kuhusiana na madeni ya maji. Unajua kwenye biashara ambayo unakopesha huwezi kukwepa yani madeni.
Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunamkopesha mteja maji mwezi mzima, unampelekea bili, kuna wengine wanashindwa kulipa, wanasitishiwa huduma. Kwa hiyo hii sasa iko maalum kwa ajili ya ambao wana madeni wamesitishiwa huduma, kwamba tunawakaribisha waje SHUWASA hapa tu, tunasema deni linaongeleka, deni halimfukuzi mteja. Kwa hiyo wanaweza kufika SHUWASA tukaweka makubaliano mafupi kwamba ile bili ambayo au deni analodaiwa analipa kwa 50%, anarejeshewa huduma, wakati anaendelea kutumia huduma anaendelea kulipa deni la 50% lililobaki pamoja na bili zingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kwa sababu elimu ya serikali ni kwamba miundombinu iwe na maji. Ukiweka maji alafu pale unakuwa kama mdoli tu, maji hayapo, inakuwa haina maana. Kwa hiyo ili wateja wote walioweza kuwa na miundombinu ya maji waweze kutumia maji.
Hiyo ni ofa ya rais eh?
Ya muda gani?
Ofa ya rais, na wengine wataita ofa ya mama.
Kwa mama
Inaweza kawa na majina mengi, lakini lengo ni wale wenye madeni kwamba anaweza kalipa.
akalipa deni lake kwa 50%, akarejeshewa huduma akiwa bado hajamaliza kulipa, anavyoendelea kutumia huduma anaendelea kulipa na deni lililobaki. Yeah.
Sasa mtu kama hana hiyo 50% Nimekusikia unasema deni linazungumzika. Sasa hapa mnafanyaje hapa ili kuhakikisha wananchi wanapata hii huduma waliositishiwa?
Ndio maana tunawakaribisha wafike ofisi za SHUWASA.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama tunaposema deni linaongeleka, kweli sio kila mmoja ataweza kuwa na hiyo 50% kwa wakati huo.
Maongezi pembeni kidogo.
Unaweza kuwa unadaiwa laki, sasa unatakiwa ulipe 50, hauna. Tunawakaribisha waje tu, tutafanya maongezi, tutaangalia utaratibu mzuri kwa kiasi alichonacho kuendelea kulipa. Na hii ofa kwa sababu ipo ni ndani ya wiki ya maji, lakini sisi tutaifanya kwa mwezi mzima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tangu ilivyoanza wiki ya maji tarehe 16 tutaenda nayo mpaka tarehe 16 mwezi wa 4.
Mwanga bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
A luta continua!
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Naitwa Masaka Jonas Kambesha, ni afisa huduma kwa wateja.
Ni wiki ya maji. Kutoka huduma kwa wateja, mna lipi la kusema kwa wananchi?
Kama kauli mbiu inavyosema, inasema kwamba tutunze uoto wa asili kwa ajili ya vyanzo vya maji viwe endelevu. Kwa hivyo tunaendelea kuwasisitiza wateja wetu na wananchi wote wa maeneo yetu ya huduma, kwani sisi tunahudumia Shinyanga mjini, Iselamagazi, Tinde na Didia. Kote tunawasisitiza waendelee kutunza vyanzo vya maji, kwani vyanzo hivyo vya maji vinatokana na uoto wa asili. Ukiuharibu uoto wa asili, basi na vyanzo vya maji vitaharibika, basi na maji hayatowafikia kwa wakati, kwa sababu uoto wa asili utakuwa umeharibika.
Kwa hiyo hali ya uhujumu tuite wa miundombinu ya maji lakini na wizi wa maji upoje, na ninyi huduma kwa wateja mnatoa angalizo gani la kisheria ili kudhibiti hayo matendo?
Sisi kama SHUWASA tunakataza kabisa na kutoa mtazamo hasi juu ya wezi wa maji na watu wanaoharibu miundombinu ya maji, kwani inapelekea uharibifu wa miundombinu yetu na maji kutokufika kwa wakati. Lakini tunasema pia huwa tunatoa zawadi kwa wale ambao wanatoa taarifa. Tunaendelea kusisitiza na nitoe kama rai kwamba ukiona jirani yako au ndugu yako yeyote anatoa au anaharibu miundombinu ya maji, basi utupe taarifa, na tuna njia zetu mbalimbali tunazopokea hizo taarifa. Mfano, tuna simu yetu ya bure. Hii simu ukipiga, hata kama simu yako haina muda wa maongezi, basi utaweza kutupata. Simu yetu ambayo ni 0800 71 11 02.
Irudie.
Naomba nirudie tena, ni 08 00 71 11 02. Basi ukitupigia kwa kutumia hiyo namba ni bure kabisa. Unaweza kutupa hizo taarifa, na nitoe tu kwamba kama maoni kwamba taarifa zako zitakuwa za siri. Hakuna mtu atakayejua kwamba umetoa taarifa na utapokea zawadi. Tunatoa zawadi kwa kila taarifa, shilingi 100,000 kwa kila taarifa moja ya wizi wa maji. Kwa hiyo unaweza ukaona ndugu mtangazaji kwamba hapo tunajitahidi katika hilo.
Mnafanyaje sasa mtu asije akatoa taarifa ya uongo ili apate donge nono? Maana wakati mwingine njaa inatuongoza vibaya.
Ni kweli ndugu Mwasilanga, ni kwamba Sisi tunafanya uchunguzi wetu na sisi wa ndani kujua kwamba hizi taarifa ni za kweli, lakini nyingi zinazotufikia hapa zinakuwa zimethibitishwa na serikali pia za mitaa, watendaji. Kwa hiyo nyingi zinakuwa ni za kweli, hazipo zile za uongo ambazo labda ni za kwa ajili ya kuhujumu au kudanganya tu.
Sawa sawa. Binafsi unaridhika kiasi gani na ushirikiano ambao wananchi wanaotoa kwa mamlaka?
Binafsi naridhishwa kwa sababu tumekuwa tukipokea taarifa nyingi, na nichukue fursa hii kuwashukuru wateja wetu na wananchi wote wa maeneo yetu ya huduma tunayotoa kwamba wamekuwa wakitupa taarifa sana sana sana. Ukipita katika mitandao yetu ya kijamii huko Instagram, akaunti yetu inaitwa Shuwasa_on_insta. Ukiingia huko utaona kuna taarifa zetu nyingi ambazo tumekuwa tukikamata watu wakihujumu miundombinu au wakiiba maji. Kwa hiyo tuna mwitikio ni mkubwa, tunashukuru kwa hilo. Kwa kuhitimisha, niendelee tu kusisitiza jamii yote ambayo inatuzunguka na ambayo iko mbali na Shinyanga kwamba tuendelee kuhifadhi miundombinu ya maji na uoto wa asili ili tuendelee kupata uhakika wa maji. Wote tunajua kuna kauli ambayo huwa inatumika mara nyingi ambayo kusema maji ni uhai. Sasa hatuwezi kupata uhai kama maji hayapo, na maji hayatokuwepo kama uoto wa asili hautokuwepo. Kwa hivyo tutunze uoto wa asili na vyanzo vya maji kwa ajili ya matumizi ya maji endelevu.
Mjadala huu unafanyika wakati baadhi ya wananchi tunatambua kwamba mna changamoto ya maji tena hapo Shinyanga. Sasa tusikilize mamlaka inasemaje kuhusiana na ahadi ambazo zimetolewa. Je, mpaka mwisho wa mwaka 2025 wale wenye changamoto Shinyanga watakuwa na maji? Injinia Uswege Musa ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usimamizi wa usafi SHUWASA.
Kiujumla, mamlaka ina vyanzo vikuu vitatu, ambao vyanzo vya maji hivyo hapo, moja ni yale tunayoyanunua kutoka katika mamlaka ya maji ya Kahama Shinyanga, yaani KASHWASA, ambao ni bulk water, maji kutoka Ziwa Victoria. Vile vile maji tunayozalisha sisi wenyewe mamlaka kutoka chanzo cha bwawa la Ning'wa kupitia mtambo wetu wa Ning'wa.
Sawa.
Na kuna maji machache ambayo tunazalisha kupitia kisima ambacho ni eneo moja ambalo halijafikiwa na maji kutoka Ziwa Victoria, ambayo ni kijiji cha Bushora, ambayo eneo lile pale tunafikisha maji kwa kutumia kisima.
Kwa ni vyanzo vitatu hivyo vikubwa vya maji hapa Shinyanga.
Sahihi.
Sawa sawa. Kwa sababu tupo kwenye wiki ya maji, tunatamani kutoka kwako tusikie hali ya uzalishaji sasa ipoje kwa sasa.
Sasa hali ya uzalishaji maji kwa sasa ni nzuri, manake baada ya kuanza mwaka huu 2025, wastani wa maji tunayozalisha kwa siku yanaenda hadi takriban mita za ujazo 16,650, ambao ni sawa na lita milioni 16,650,000 ambao tunayazalisha na kuyapeleka kwa wananchi, ambao kati ya hayo maji asilimia zaidi ya 90 tunayanunua kutoka KASHWASA na asilimia 10 pekee kwa sasa tunayazalisha katika chanzo chetu cha bwawa la Ning'wa.
Nataka nijue zaidi hapo kwenye kisima.
Sasa katika kisima kile pale kuna kijiji kinaitwa Bushora. Kijiji hicho hapo kipo pembezoni mwa manispaa ya Shinyanga, ambapo mtandao wa maji ya Ziwa Victoria bado hujafika katika eneo lile pale. Kwa hiyo hapo awali kilijengwa kisima hicho hapo ili kuweza kuwahudumia wananchi wa kijiji kile pale cha Bushora. Ambapo mahitaji yao ya maji sio makubwa sana kwa sababu idadi ya watu katika kile kijiji ni ndogo, japo plani ya mamlaka ni kwenda kuyafikisha maji ya Ziwa Victoria katika kijiji kile pale.
Kwenye bwawa kuna changamoto gani kubwa na una nini cha kuambia wananchi?
Na wasi hasa kwenye vile vyanzo vya maji. Kama sisi hapa manispaa ya Shinyanga tunao bwawa letu la Ning'wa ambalo kwa muda fulani huwa linaingiliwa na wakazi au wananchi wanaozunguka eneo lile pale kufanya shughuli zao za kilimo, shughuli za uvuvi, ambazo kwa kiasi kikubwa zinaenda kuathiri yale maji ambayo tunayakusanya katika bwawa lile pale, ambayo inapelekea kuongeza gharama za uzalishaji, vile vile hata kuhatarisha afya za watumiaji wa maji yanayozalishwa kutokea bwawa lile pale. Manake kuna madawa yanayotokana na mbolea ambazo wanatumia wananchi, na shughuli za uvuvi, wengine wanatumia baruti au sumu kwa ajili ya kupata vitoweo, ambayo inapelekea kuathiri ubora wa maji, ambao pindi itakwenda kuzalisha maji yale pale yataenda na baadhi ya chembe chembe za kemikali ambazo zitaenda kuwa na athari kwa wananchi, ambao mara nyingi wanawapelekea watu kuwa na kansa hasa kwa hii kanda ya Ziwa.
Sasa Froza, Kama kuna kitu cha kujifunza hapa kwenye kuna bwawa na kuna wananchi, kuna shughuli wanahitaji kuzifanya, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kama umwagiliaji, si ndio? Uvuvi, si ndio?
Uvuvi.
Sasa hapa tunafanyaje? Ina bwawa lisitumike au vipi? Engineer atalijibu, lakini
Tuachie wananchi kwamba bwawa lisitumike.
kwamba wananchi wanahitaji hiyo huduma, wavue samaki.
Kwamba tu
Huu mjadala wa wananchi wanahitaji kufanya shughuli za kibinadamu ili waishi.
shughuli.
Kwa hiyo ninyi mnawapa maelekezo gani kuhusiana na hili bwawa sasa?
Sasa jitihada kubwa sana imefanyika na mamlaka kutoa elimu kwa wananchi wanaozunguka eneo lile pale. Maana kinachotakiwa wao kufanya hasa kwa hizi shughuli za kilimo, wafanye nje ya ile catchment area ya bwawa, ambayo catchment area tunasema ni kile kidakio cha maji, yani ile miteremko yote inaonyesha kwamba maji yataingia kwenye hiyo boundary au tunasema mipaka ya kusema maji yatakuwa yanaelekea bwawani. Achana na yale mengine yanaelekea nje ya bwawa. Kwa yale mikondo yote inayopeleka maji kuelekea mikondo inayopeleka maji bwawani, wasilime katika maeneo yale pale. Na shughuli za uvuvi haziruhusiwi katika bwawa lile pale, bali kuna mabwawa mengine yametengwa kwa ajili ya shughuli hizo hapo. Kwa bwawa la Ning'wa ni specific au ni maalum kwa ajili ya kuzalisha maji ya kuhudumia wananchi wa manispaa ya Shinyanga, sio kwa ajili ya hizo shughuli nyingine. Kwa zile za kilimo walime nje ya ile mipaka ambayo kwa sababu ndo kama tunavyosema na wenyewe walikuwa wanategemea hapo awali ile ndo source yao ya kupata mazao au kupata kitoweo.
Kupata kitoweo. Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna muda mwingine wanakuwa wanagomea, baadhi wanabishia yale maelekezo, lakini wengine wanakubali. Na hata hivi karibuni tumefanya ziara, tumekuta asilimia kubwa ya wale tu ambao tulikuwa tumewapa hiyo elimu wametoka, lakini kuna baadhi hawakosekani wamebakia. Lakini na wenyewe tutaenda kuendelea kuwaelimisha taratibu taratibu kwamba ndani ya ile mipaka ya bwawa wasiweze kulima, walime nje ya ile mipaka ya bwawa ambayo imeruhusiwa.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba hairuhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu kwenye bwawa la Ning'wa.
Sahihi, ni sahihi kabisa.
Sasa elimu ikishindikana tufanyeje?
Elimu ikishindikana.
Tuchukue
Sasa
Sheria.
sheria ifuate mkondo wake.
kuna njia mbili tu za kuna si tusome kwenye historia, kuna njia mbili, kuna njia ya amani
Yeah.
Na usuluhisha vipi?
na njia ya vita au njia ya upole au njia ya nguvu.
Sawa.
Bado tunazungumza na Injinia Uswege Musa, msikilizaji, na kama una lolote unaweza ukatufuata kwenye mitandao ya kijamii na kuuliza maswali na sisi tutayafikisha. Alizungumza vyanzo vitatu vya wanapopata maji, si ndio Froza? Ulifuatilia, lakini sasa natamani kujua ndio maji yamezalishwa kwenye hivyo vyanzo vitatu, lakini sasa je, hali ya upatikanaji wa maji ipoje katika maeneo ambayo mnahudumia?
Sawa sawa.
Inawezekana yanazalishwa lakini huduma inafikaje?
Usambazaji wa
Yes, ndio sikia hapo.
Sawa sawa sawa. Kwa eneo linalohudumiwa na mamlaka kwanza kama nilivyosema awali inahudumia manispaa ya Shinyanga na maeneo ya na kata tatu za Shinyanga DC ambayo ni kata ya Tinde, Didia na Iselamagazi.
Naam. Sawa.
Hali ya upatikanaji wa maji katika manispaa ya Shinyanga. Hali ya upatikanaji wa maji Shinyanga ni takriban 92%, zaidi ya 92% watu wa manispaa ya Shinyanga wanapata huduma ya maji. Lakini kwa maeneo ya Didia, Tinde na Iselamagazi bado tupo chini kidogo, lakini na penyewe tunaweka jitihada, ambapo ukiangalia kwa Tinde tuna takribani hali ya upatikanaji wa maji kwa 48%. Kwa Didia hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ni takribani 57%. Alafu kwa Iselamagazi hali ya upatikanaji wa huduma ya maji ni takribani 62%. Kwa hiyo kwa ujumla sasa ukichukua eneo la Shinyanga vijijini na Shinyanga manispaa, hali ya upatikanaji wa maji kwa ujumla ni 71.4% kama mamlaka ya. Ndio. Kwa hiyo kuna eneo tumefanya vizuri hasa kwa eneo la manispaa ambao ndo kubwa, lakini kwa huko kata za Didia, Tinde na Iselamagazi ni maeneo ya ambayo tumekabidhiwa sio muda mrefu sana, ndio maana tunaenda taratibu taratibu kwenda kuongeza ile hali ya upatikanaji wa huduma ya maji.
Sasa kwa mnaambia nini wananchi hapa ambao ndio hawa sasa mmesema mmekabidhiwa hivi karibuni, lakini kuna wananchi wana matarajio makubwa sana.
Sawa. Sawa sawa. Ni pale awali nilisema tuna miradi aina mbili. Miradi ya muda mfupi nimeshaieleza.
Na.
Kwa ule mradi wa muda mrefu ambao tunasema ni mradi mkubwa, ule ndio tutaenda kuondoa hizi adha za hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa chini. Tuna mradi ambao unafadhiliwa kwa fedha za shirika la maendeleo Ufaransa, yani AFD, pamoja na serikali ya Tanzania. Sasa ambao mradi ule pale una gharama ya takribani fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 195, Ambao katika mradi huo hapo utahusisha ujenzi wa miundombinu ya maji safi, ujenzi wa miundombinu ya maji taka, vile vile kuijengea taasisi uwezo. Sawa, maana watumishi wake na vitu kama hivyo, vifaa vya maintenance hivyo. Kwa mfano ukiangalia kwenye eneo la ujenzi wa miundombinu ya maji safi, kutoka kuna ujenzi wa matenki mawili ambao katika manispaa ya Shinyanga itajengwa tenki katika eneo la Kolandoto ambalo lina ujazo wa mita cubic 1500, ambao kwa eneo la Didia, kama nimesema eneo moja linalohudumiwa ni kata Didia, tutajenga tenki la maji safi lenye ujazo wa mita cubic 250. Vile vile sasa kama ninavyosema mtandao si upo chini kwa baadhi ya maeneo, yani coverage ile, hali ya upatikanaji wa maji ipo chini. Tutaenda kujenga mtandao mpya wa maji safi wa takriban kilomita 278. Vile vile tutaenda kurehabilitate au kuboresha ile miundombinu chakavu. Tutaenda kurehabilitate mtandao wa takriban kilomita 100 katika eneo letu la huduma. Vile vile kwa upande wa usafi wa mazingira na sanitation, tutaenda kujenga mitambo ya kuchakata tope kinyesi au kuchakata hayo maji taka, mitambo minne. Sasa hivi tunao mmoja, kwa hiyo tutaenda kujenga minne, ambao miwili itajengwa eneo la manispaa ya Shinyanga na miwili mingine itajengwa eneo la Shinyanga DC. Yeah, ambapo katika eneo la usafi wa mazingira kutaenda kujengwa vyoo 36 katika maeneo la lote la huduma la SHUWASA. Vile vile tutaenda kuijengea katika kupitia huo mradi, tutaenda kujenga ofisi kwa ajili ya mamlaka. Kama utavyoona tupo katika ofisi ambayo ni ya kizamani kidogo, kwa hiyo tutaenda kuboresha, tutaenda kujenga jengo la ofisi jipya kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wananchi wa manispaa ya Shinyanga kwa ubora zaidi. Tofauti na hapa.
Engineer, kwa mipango yote uliyoisema binafsi sasa, wewe kama Uswege Musa, haupati wasiwasi kidogo kwamba hamna wasiwasi wowote kwamba
Ndio. Ndio. Ndio.
Inafikirisha
inatekelezeka yote kwa wakati kweli?
yeah.
Itatekelezeka kwa wakati kwa sababu tayari tumeshaanza kuingia mikataba na wahandisi washauri, na sasa hivi tunaye tayari mhandisi mshauri wa kujengea ile sehemu ya kujengea taasisi uwezo, yupo site na tupo naye tunaendelea kufanya kazi.
Okay.
Kuna mkataba wa mhandisi mshauri kwa ajili ya usimamizi wa ujenzi wa mradi. Yeah, tupo karibuni kwenda kusaini naye mkataba.
Engineer Dennis anaogopa.
Sio naogopa.
Anaogopa. Pesa ikiwepo hakuna kinachoshindikana Dennis.
Pesa ipo.
Umenielewa?
Sio kwamba naogopa, ila nataka niseme kwamba tutarudi kuangalia, je, lililosemwa lipo. Sio kwamba ni hofu, ila sisi pia ni tunaamini kwamba tunachokisema wananchi pia wanatufuatilia.
Sawa sawa.
Ya, kwa maana hiyo tunachosema tutarudi, na maana hapa tumepata uhakika kwamba kipo. Kwa hata mimi nikirudi narudi kwa nguvu kwamba alisema 1 2 3, naamini wananchi pia wanaandika kwamba mpaka muda fulani mambo yatakuwa vizuri.
Kwa tayari.
Sahihi.
Kwa na Waswahili waishasema wasiwasi akili.
Sawa sawa. Yaani baada ya kutekelezeka kwa mradi huu hapo tunatarajia hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi itakuwa zaidi ya 95% katika eneo letu lote linalolihudumia.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu ni mradi mkubwa sana unaenda kutekelezwa katika eneo la Shinyanga.
Ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usimamizi wa usafi kutoka SHUWASA, engineer ama mhandisi Uswege Musa, tukizungumza naye kutoka hapa Shinyanga.